Swali jingine nikaulizwa, shekhe, wajua katika kuzungumza mambo ya atawakulu ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, umesema ya kwamba hufai kumwacha mke wako hivi hivi, alafu ukasema nimemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataiangalia nyumba, wacha mimi nitoke bwana nikatafute riziki. Naomba mnielewe shekhe. Tunakuja sasa atawakulu ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yurafu tawakkulu, linajulikana jambo la kumtegemea Allah biannahu sidqu li'timadi ala Allah, kwamba ni jambo ambalo la kumtegemea Allah kwa ukweli zaidi, fi jalbi lmanafi'i wa daf'i lmadar, katika kuleta yale ambayo ni mazuri na katika kuyakinga yale ambayo ni mabaya. Ma fi'li lasbabi allati amara Allahu biha, lakini ni pamoja na kufanya vitendo ambavyo Allah kaviamrisha uvifanye ili uweze kuipata hiyo riziki na ili uweze kuyazuia yale mabaya yasitokee kwako. Kuweni makini, kumtegemea Allah hautakiwi kumtegemea Allah kwa maneno matupu. Tuelewana vizuri eh? Tutaona dalili zipo hapa ya kwamba wewe watoka shekh, waenda mfano ni Narok, waenda sijui wapi huko, alafu usimwachie hata mke wako hata shilingi ndani ya nyumba. Umwambie, sikiliza bwana, mimi nakuacha mke wangu, mimi mwenyewe naelekea huko, sina hata shilingi mfukoni, tawakkaltu ala Allah, mimi nimetegemea kwa Allah. Umuongo wewe. Na huyo mke wako unayemwacha ndani ya nyumba bila ya shilingi, umwambie bwana, mtegemee Allah, Allah ataleta. Wewe pia umuongo. Sio mimi nitakayesema jamaa, kuna maneno ambayo tutayaona hapa. Fanabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie yeye, huwa a'dhamu almutawakkilina ala Allah, yeye ndiye mkubwa zaidi kwetu kwa wale wanaomtegemea Allah. Wa maa dhalika, pamoja na huko kwamba mtume ndiyo mkubwa wa kumtegemea Allah, itakhadha alasbaba fi mawaqifi kathira, alitegemea sababu nyingi za kumtegemea Allah katika sehemu nyingi. Walimadha, na ni kwa nini mtume kufanya hivyo? Liyubayina liummatihi, ili abainishe kwa ummati wake, anna ittikhadha alasbabi la yunali fi tawakkuli, kwamba hili jambo la kutafuta sababu ya kumtegemea Allah sio sababu eti unapinga kumtegemea Allah. Hapana. Tuelewana vizuri eh? Haya, sababu ya kwanza mtume ndio hii. Fakad labisa dir'aini, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya vita alivaa nguo mbili za kivita, wahidatan fawqa al-ukhra, nguo moja juu ya nyingine, fi yaumi Uhud, katika vita vya Uhud. Sasa lau kama kweli mtume anaweza kumtegemea Allah kwa maneno matupu, siku ya vita vya Uhudi asingevaa nguo mbili za kivita, engeenda hivi hivi na upanga wake akasema tawakkaltu ala Allah, wacha nipigane na makafiri. Mbona mtume alivaa nguo mbili za kivita? Ni kwa sababu alikuwa ameamua kujihami na zile panga na mikuki na mishale ya wale ambao ni makafiri. Amechukua sababu ya kumtegemea Allah, wacha nivae nguo mbili hizi za kivita za kuzuia vitu hivi, lau nitapigwa upanga, mshale utaingia, mkuki utaingia, tayari Allah alikuwa ashapanga ni uwawe. Tumeelewana vizuri shekhe hapo? Hiyo sababu ya kwanza shekhe. Wa fil hijra, na katika kuhama mtume sallallahu alayhi wasallam, min Makkata ila almadinati, kutoka sehemu ya Maka kwenda sehemu ya Madina, itakhadha dalilan, alichukua mtu ambaye tunasema ni muongozaji, yurshiduhu ila tariqi, ambaye atakuwa na sifa ya kumuongoza ile njia, kwa sababu mtume alikuwa haijui Madina. Kwa nini mtume sallallahu alayhi wasallam alimchukua mtu ambaye atamuongoza, amwambie Muhammad, njia ni hii, Muhammadi piga kona, Muhammadi nyoosha? Kwa nini asingesema nimemtegemea Allah, wacha mimi niende nitafika Madina? Anasema waamada ila ta'miyati al-athari, lakini vile vile mtume alikuwa ametegemea kufuta zile athari. Kila alikuwa anapokwenda mtume, zile athari za unyayo wake alikuwa anazifuta. Kwa nini anazifuta?
Hataki wale makafiri wajue Muhammad kapita na njia hii, sababu ya kumtegemea Allah jalla fi ula. Wa kharaja fi waqtin yaghfalu fihi nnas, lakini pia alitoka wakati ambao watu wameghafilika, watu wamelala Sheikh, usiku. Mtume ndo alitoka Maka anakwenda wapi? Anakwenda Madina Sheikh. Wa dhahaba min tariqin ghaira alladhi yuslaku adatan, na akaenda na njia ambayo watu hawaitembelei kawaida. Alitumia njia tofauti, sio njia watu wanayoitumia kwenda wapi? Kwenda Madina. Yote haya Mtume aliyafanya kwa nini? Alitafuta sababu ya kumtegemea Allah. Mbona hakutoka hivi bure bure akasema mi Muhammad tawakkaltu ala Allah, wacha niende, yule ambaye atakuja inshallah Allah anajua mwenyewe. Tafuta sababu ya kumtegemea Allah. Tuelewana vizuri Sheikh hapa eh? Chuma kimoja tu ndo kilitoka ikiwa jua la utosi, ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hakuna asiyemtambua nani? Umar ibn al-Khattab. Yeye ndio alitoka na upanga kauweka kiunoni. Wale Makureishi saa 6 wakiwa wamekaa kwenye baraza zao, akiwaambia enyi Makureishi, mimi naitoka hii Makka sio kwa sababu nawaogopa nyinyi, naitoka Makka kwa sababu ni amri nitoke Makka niende Madina. Yule ambaye anahitaji kumwacha mke wake akiwa mjane, yule ambaye anahitaji kumwacha mwanawe awe yatima, basi naenda na njia fulani, tukutane uwanja fulani hapo, tuzitwange mimi na yeye. Hicho kilikuwa ni chuma Sheikh. Lakini pia amemtegemea Allah, na sababu yake ni ipi? Alikuwa ni mjanja na muwerevu katika upande wa kupigana na panga. Haya, we mkweche mvipi? Ndio hapa wale mafukara wasiojiweza kina sisi ambao hatuna nguvu wakaingia chini ya mwamvuli wa Umar, bwana wacha tumfate amiri jeshi wetu mkuu. Na kweli hakuna mkuresha aloinua mkia wake kumfata Umar. Namalizia wapenzi katika imani, wa min huna, na kutokea hapa, yulamu, sasa itajulikana, bi anna adama al-akhdhi bila asbabi, kwamba lile jambo la kutokuchukua sababu ya kumtegemea Allah huwa ainu tawakuli, ndicho kiini cha kufanya uvivu. Yani mtu huchukui sababu ya kumtegemea Allah. Ni kama mfano nilivyotoa mfano katika Ijumaa iliyopita. We utafuti kazi, we ni mtu wa nyumbani tu, ukae tu pale wasubiriwa kama, yani kama kipa vile, wasubiri unyake tu mpira. Mwanamke ndo anatakiwa awe hivyo shekhe. Mwanamke ambaye anakaa nyumbani, mumewe akatafute, yeye amletee mke. Lakini wewe mwanamume ukiwa na sifa hii, ndugu yangu, wewe ni mtihani kwako. Sasa leo ukae ndani ya nyumba, ukiulizwa, shekhe, mbona utafuti kazi? Ah, tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Allah na riziki napata inshallah. E baba we, chunga shekhe. Sasa yoyote ambaye atamtegemea Allah bila kutafuta sababu ya kumtegemea, hicho ndio chanzo na kiini cha kufanya uvivu. Wa huwa laisa min dini llahi fi shay, na Allah hataki mambo hayo katika dini ya kufanya uvivu na kukaa na kubweteka. Wakad qala salafu salih, hakika wamesema watu waliokuwa wema, masahaba ridwanullahi alaihim, wanasema maneno haya: man taraka tawakula, yule mwenye kuacha kumtegemea Allah, kudiha fi tauhidihi, huyo tauhidi yake ina mapungufu. Yule ambaye ataacha kumtegemea Allah, tauhidi yake ina mapungufu yeye. Waman taraka alasbaba, na yule ambaye ataacha sababu za kumtegemea Allah, kudiha fi aqlihi, pia akili yake ina mapungufu, hayuko sawa kiakili. Yaani muone mtu amekaa tu asema Allah ataleta inshallah, Allah ataleta, hatafuti sababu ya Allah kumpa, huyo ana mapungufu kwenye akili, hayuko sawa. Ushahidi ni huu, nimalize hutuba yangu. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdillah mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye na baba yake, amesema kana ahlul Yaman, walikuwa watu wa Yemen, yahujuna wala yatazawadun, wanakwenda kuhiji Maka na wala hawabebi chakula wakiwa wanakwenda kuhiji. Wayakuluna, na wanasema wakati huo, nahnu almutawakkilun, sisi bwana tumemtegemea Allah jalla fi'ala. Yani wanatoka Yemen wanaenda Maka, hawabebi hata chakula Sheikh. Wakiulizwa mbona hamjabeba chakula wala kitu cha kuwasaidia kwenye njia wakati mnakwenda haji, wanasema sisi tumemtegemea Allah.
Fa idha qadimu Makkata, wanapoingia tu mji wa Maka, hao waliosema wamemtegemea Allah, saalu nasa, wanawaomba watu. Sasa unaona balaa sasa, walitoka kwao Yemen, hawakubeba chakula. Wakiulizwa wanasema tumemtegemea Allah. Wakiingia mji wa Maka tu wanaanza kuwaomba watu chakula. Huoni sasa mtihani huu? Faanzala Allahu jalla wa ala hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii. Aya gani? Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, jiandaeni kwa chakula pindi mnapokwenda kwenye hija yenu, hakika chakula kilichokuwa bora mbele ya Allah ni chakula cha uchamungu. Msiseme ya kwamba si tumemtegemea Allah, hambebi chakula. Wewe ukifa umeua nafsi yako. Tumeelewana Kiswahili jamani? Kaangalia Suratul Baqara aya 197. Maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1523. Sheikh Albani kayasahihisha fi sahihi Abi Daud, utayapata kwa nambari 1730. Wapenzi katika imani, haya tuangalie hapa hawa ambao wanaodai wanamtegemea Allah jalla fi ula wana nafasi kulingana na maneno haya, wanaosema wanamtegemea Allah bila ya kutafuta sababu ya kumtegemea. Na hii ndiyo inasababisha watu wengi misikitini wanaomba. Kwa nini nasema hivyo? Utamkuta mtu anakuja, shekhe, wallahi nimekuja kutafuta kazi, nimetoka mbali sana, nimekuja hapa kutafuta kazi. Sasa wewe wakati umetoka huko ulikotoka waja kutafuta kazi hapa, ulikuwa umejipanga vipi? Nilijua kuna Waislamu wenzangu watakwenda kunisaidia huko ninakokwenda. Sioni matatizo sasa. Waislamu wenzake watakwenda kumsaidia huko anakokwenda. Kwa maana hiyo, kama yeye hana hata shilingi mfukoni na familia yake kaiachia nini huko? Ndio pale atasema taraktu Allaha wa rasulahu, nimemwacha Mungu na mtume wake ndani ya nyumba. Wapenzi katika imani, tusijitie kwenye makosa ya lazima tukadai kwamba ni ibada tunayoifanya. Wakati mwingine tunaingia kwenye makosa haya, tunasababisha matatizo ndani ya nyumba kwa kujitakia. Leo mfano, kuna mtu yuko hapa Nairobi hapa, kaacha familia yake ushago, mke na mtoto wake, au mke na watoto wake, au wake na watoto wake, yuko hapa Nairobi, kila mke akimpigia simu, mume wangu salamu alaykum, alaikum salam. Sasa tangu uende hujafanikiwa, mke wangu niombee dua inshallah, mimi sijafanikiwa, niombee dua inshallah nitapata kazi, na mimi na watoto huku tutateseka, inshallah mtegemeeni Allah, Allah atawapa inshallah. Jamani, ndio pale utakwenda mtu ashakwenda kuomba talaka kwa kadhi, kaandikiwa, ukifika mwanamke yuko kwenye idda au ashamaliza idda, ameolewa na mtu mwingine. Kwa sababu gani? Kwa uzembe wako wewe mwenyewe.